Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Halmashauri ya wilaya Simanjiro imekabidhi hundi ya shilingi milioni 313 kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa awamu ya kwanza. Zoezi hilo limefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, ambapo ni muda sasa asilimia 10 hiyo kwa makundi hayo kusimamishwa, na hatimaye mwaka jana serikali ilitangaza kuirejesha utoaji wa mikopo hiyo, ambapo kwa awamu ya kwanza jumla ya wanachama waliokidhi vigezo wilayani Simanjiro ni 101 kutoka kata ya Langai, Orkesumet, Mererani, Komolo, Endiamtu na Engorika watakaonufaika na mkopo huo yenye jumla ya shilingi milioni 313 kwa awamu ya kwanza. Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni mkuu wa wilaya Simanjiro ndugu Fakii Lulandala, ambaye yeye amesisitiza ulipaji wa kodi kwa wakati, kwani asilimia hiyo inatokana na mapato ya ndani, na kutangaza kiama kwa yeyote yule atakayekwepa ulipaji wa kodi, ambapo pia aliongozana na mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka, ambaye yeye ameeleza malengo ya serikali kurejesha mikopo hiyo, huku akimhakikishia mkuu huyo wa wilaya pamoja na halmashauri kwa ujumla uaminifu kwa wananchi hao. Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Bwana Gracian M Makota amesema matamanio yake ni wanasimanjiro kila mmoja kunufaika na mkopo huo, na hivyo kuwaomba walionufaika kwa awamu ya kwanza kurejesha kwa wakati ili wengine wapate. Miongoni mwa viongozi wengine waliohudhuria katika hafla hiyo ni pamoja na katibu zazi wilaya Simanjiro kwa niaba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi Simanjiro, mwenyekiti wa umoja wa vijana wilayani Simanjiro Timothy Lengitambi, ambapo pia kwa upande wa wanufaika wa mkopo huo wameishukuru serikali na viongozi wa halmashauri hiyo kusimamia ipasavyo. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Halmashauri ya wilaya Simanjiro ilitoa tangazo kwa umma kuhusu uwepo wa fedha kwa ajili ya kuvikopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo jumla ya shilingi milioni 709,672,641.08 zilitengwa kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa vikundi hivyo. Aidha, vikundi vyenye sifa vilikaribishwa kuleta maombi ya mikopo, ambapo kwa awamu ya kwanza jumla ya vikundi 66 viliwasilisha maombi yenye jumla ya shilingi milioni 1,972,913,000. Vikundi vya wanawake 43 ambavyo viliomba milioni 1,320,474,000. Vijana 22 milioni 647,439,000 na mtu mwenye ulemavu mmoja ambaye aliomba milioni 5. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 17 vimekidhi vigezo vya kupata mikopo kwa awamu ya kwanza, ambapo jumla ya shilingi milioni 313,015,000 zimetolewa kwa vikundi hivyo vya wanawake 10 ambapo wamepata milioni 209,998,000, vijana vikundi 6 milioni 98,017,000 na mwenye ulemavu mmoja milioni 5. Mkopo huu umetolewa kwa kata tano za Langai, Orkesumet, Mererani, Komolo, Ndonikijape, Ngorika na Endiamtu. Wanufaika wa mkopo huu ni jumla ya wanachama 101 wakiwemo wanawake 69, vijana 31 na watu wenye ulemavu mmoja. Halmashauri inatoa shukrani za dhati kwa benki ya NMB kwani imekuwa ikitoa ushirikiano mzuri kwa vikundi wakati wa kufungua akaunti, kuweka na kutoa fedha kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, vikundi hivi vimehamasika kufungua akaunti zao katika benki ya NMB kutokana na kuanzishwa kwa akaunti ya pamoja ya vikundi yenye gharama nafuu ya uendeshaji.
Kwa ajili ya shughuli hii nzuri sana. Umeweza ratiba yako imekuruhusu ifanyike leo, pamoja na kwamba nilikuwa na shughuli nyingine katika kijiji cha Lelanai leo, niliona ni vizuri nisafiri jana usiku ili nije hapa kulala Orkesumet niamkie shughuli hii. Shughuli ni muhimu sana. Nataka niseme mambo machache. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekusanyika hapa kuongoza kutekeleza yale ambayo Mama Samia ametuagiza, kushughulika na umaskini wa watu wetu, kushughulika kuwawezesha kina mama, kupata fedha kwa ajili ya vikundi vya vijana, kupata fedha kwa ajili ya vikundi au vijana au watu wenye ulemavu. Na leo kwa jitihada zilizofanywa na serikali ya Rais Samia, tunagawa sehemu ndogo tu ya fedha ambazo baadaye nitaelezwa.
Au risala imeshaeleza tunagawanya zaidi ya milioni 300, lakini kule benki tunayo karibu milioni 500. Kwa hiyo ninyi mtachukua 320, wale wengine bado kuna 500 na wasubiri waje wachukue haraka wakiisha kuwa tayari. Kwa hiyo tukiongeza fedha zitakazorejeshwa na wale ambao wamekopeshwa, tukiendelea kuongeza 10% ya makusanyo ya mapato ya ndani, fedha hizi zitaongezeka na vikundi vingi vitakopeshwa. Kwa hiyo tunapokwenda kupokea fedha hizi, ndugu zangu, mjue kabisa kwamba utaratibu huu maridhawa umewekwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wetu wa nchi yetu. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa sababu mimi nawaona wengi na wote na karibu wote nawajua. Yaani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukiniambia huyu hapa, naweza kuambia huyu ni boma fulani, mama fulani, babu fulani. Yaani kwa naangalia hapa nikasema nisivuruge mkutano wako, kwa sababu nikipita hapo mikono nitapata mingi, lakini wengine wataleta kichwa na mimi nitawapa baraka kwa utaratibu wale wadogo ambao wananisalimia. Na mimi nawajua hawa watarudisha fedha, hawa wanaaminika. Kwa hiyo tuwakopeshe fedha, tuwafuatilie kuwafundisha ili fedha hizi zirudi ziweze kuwakopesha wengine, tuwe na mzunguko mzuri zaidi. Tukishakuwa na fedha takriban bilioni 1 inazunguka ndani yetu, maana yake kesho kesho kutwa tutakuwa tunazungusha zaidi ya bilioni, na kina mama pamoja na vijana na watu wenye ulemavu watapunguza changamoto zao za maisha. Baada ya kusema haya na kwa kuzingatia kwamba kazi inaendelea inaendelezwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ni ishara na uthibitisho wa upendo wa Mama Samia kwa watu wake. Naomba mniamini, naomba mniamini, hakuna katika kipindi cha historia ya nchi hii fedha zimeletwa katika ngazi za vijiji na kwa wananchi moja moja kwa mikopo mikubwa kama hii katika historia ya miaka yetu huko nyuma. Kwa hiyo Waswahili wanasema ukiona vyaelea, ukiona vyaelea. Kwa hiyo aliyeunda ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mimi nawatuma tu, kirudi nyumbani pelekeni salamu za upendo za mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pelekeni salamu za upendo za makamu wa rais. Pelekeni salamu za upendo za Dr. Emmanuel Nchimbi, na pelekeni salamu za upendo za mkutano mkuu wa CCM kwamba chama hiki bado kina upendo na ninyi, na hasa kwa kazi nzuri mliyofanya kwenye vijiji na vitongoji. Mmeiamini CCM, endeleeni kutuamini. Hao wengine wache waje. Watanzania wana upeo mkubwa, hawezi kubadilisha, hawezi kubadilisha Samia mwenye uzoefu aliyeongoza nchi kama rais na amiri jeshi mkuu na akapata nafasi ya kuwa makamu wa rais. Imagine, huyu ndio rais pekee aliyepanda ngazi kwa ngazi. Huyu mama ndiye rais pekee ambaye amekuwa makamu wa rais. Wengine wote hawajawahi kupitia ngazi hii. Kwa hiyo amekuwa msaidizi wa rais, yeye mwenyewe akawa rais. Mungu awabariki. Na sasa atatumia uzoefu wake mwingine kwa miaka hii. Kwa hiyo nipigia Samia Suluhu Hassan, nasema mingapi? Samia Suluhu Hassan.
Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya hiyo asilimia ngapi? 10. Katika hiyo 10, 4 ni wanawake, 4 ni vijana na 2 ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanakuwa wana changamoto za ulemavu. Na kwenye ulemavu Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Yeyote anaweza kuwa na sifa, kama sio leo kesho. Yeyote.
Kwamba wanufaike. Ndugu wananchi, ni kwa sababu hiyo tuko hapa. Ni kwa sababu hiyo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa, kwa sababu na yeye baada ya maelekezo ya rais ili iwe sheria, wao ndio waliothibitisha na kupitisha bungeni. Na hata ilipofika mahali kuna marekebisho yanafanyika namna ya kukopesha, wao waliendelea kusema kwamba lile agizo la rais liendelee kutekelezwa, maana wananchi walipokea vizuri sana, na sasa wananchi hawataki jambo hili lisitekelezeke, na ndio maana wako hapa kuhakikisha linatekelezeka. Mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, na wapongezeni sana. Napenda kuwashukuruni nyote mliohudhuria hafla hii. Serikali inatambua kwamba makundi haya matatu niliyoyasema hayapati mikopo kirahisi kwenye taasisi za fedha za kibenki, na badala yake, kama nilivyosema awali, serikali kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi, yakafanyika maamuzi kwamba kwenye kila makusanyo yanayofanyika na halmashauri, 10% irudi iweze kuwakopesheni. Mnakopeshwa bila riba kwa masharti nafuu sana. Ukimkopesha unahitaji alipe kwa muda gani?
Baada ya miezi 3.
Aanze kulipa.
Ndio.
Alafu hao wamemaliza
Inategemea na mradi, wengine mwaka, wengine miaka 2, inategemea na
maximum miaka 2. Kwa wengine mwaka, wengine miaka mingapi? Miwili. Lakini je, mnatoza riba?
hatutoi.
Hakuna riba yoyote. Mkopo wa hivyo duniani haupo. Anayeweza kukopesha namna hiyo labda baba yako mwenyewe ambaye alikuzaa, ambaye pia ana wajibu wa kukupa mtaji kama ana uwezo. Maana hata mjomba yako usipokaa sawa atasema anahitaji dhamana. Mkopo wa hivyo haupo, lakini kwenye serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan mkopo huo upo, na mkopo wenyewe ndio huu. Hapa tunakwenda kutoa mikopo kutoka kwenye huo mfuko kiasi cha shilingi milioni 313. Makofi tafadhali. Milioni 313. Kumbe tukijumlisha milioni 300 na hizo zitakazokuwa milioni 500 tutaweza kukopesha bilioni 800. Kumbe tukimkuta mtu anakwepa kulipa ushuru, kulipa kodi za halmashauri, sio adui wa halmashauri, ni adui wa sisi wajasiriamali. Kwa sababu kwa kadri unapokusanya mapato mengi ndivyo unapopata fedha nyingi za kuzirudisha kwa watu wenye uhitaji wa kukopeshwa ili wafanye uzalishaji. Kwa hiyo sisi sote kwenye vijiji tunapotoka tuhakikishe watu wetu wanalipa kodi. Ukigundua kuna mtu amekwepa ushuru, usisite kutoa taarifa. Taarifa kwenye uongozi wa kijiji au wa kata. Kama na wenyewe uongozi wa kijiji na kata unahusika kukwepesha ushuru, usisite kutoa taarifa kwetu wilayani, ili tuhakikishe mapato yetu yanazidi kuwa makubwa na ritani inayokuja kwetu kwenye mikopo, mfuko uwe mkubwa, mkopesheke zaidi. Nimeeleweka? Ukienda kwenye minada watu wamekuja kuuza mbuzi na ng'ombe, mbunge, kama kuna eneo tunapoteza mapato Simanjiro, watu wanakwepa kulipa ushuru kwenye mifugo. Inauzwa mifugo 20, wakati mwingine ujanja ujanja inalipiwa 10, 10, watu wanakula chenga. Na wakati mwingine wanaoshiriki kupigisha chenga au kupiga chenga viongozi wenzetu. Tumeweka maazimio makali. Tunataka tukusanye mapato, mapato ambayo yatatumika kuleta maendeleo ambayo wewe mbunge na madiwani mliwaahidi wananchi. Mimi DC sijawahi kuahidi maendeleo hawa wananchi Tutajenga darasa, tutaleta maji, tutaleta nini. Rais ndio aliahidi, mbunge uliahidi na diwani uliahidi. Fedha hazitoki hewani. Hakuna mjomba wa kukuletea fedha za kufanya hayo. Fedha zinatokana na makusanyo yetu. Na ndio maana tukimkuta kiongozi wa chama cha siasa, hata ajifanye maarufu vipi, hata ajifanye mjuzi au mwanasheria sana, akiwaambia watu wasilipe kodi au akapuuza nidhamu ya ulipaji na ukusanyaji wa kodi.
Lakini wakati tunafurahia jambo hili, tukumbuke kwamba tunakwenda kupata mikopo hii na tunatakiwa kwenda kuitumia kwenye kile ambacho tulikuwa tumeombea. Tunafahamu tuna changamoto nyingi, tuna mambo mengi yanahitaji fedha, lakini hela hizi ambazo leo tunaenda kuzipata zinatakiwa zikafanye kile ambacho mlikuwa mmesema mtakwenda kufanya. Na tunatamani katika nyinyi wote ambao mtapata mkopo, asitokee hata mmoja kati yenu akageuka adui yetu. Adui maana yake ni nini? Ni yule ambaye tunatafutana kwa ubaya. Sasa hivi tumejuana kwa wema, tunapeana mikopo kwenye sherehe, lakini kwenye kudai tutadaiana kwenye kupelekana polisi na vyombo vingine. Hilo sio jambo zuri wala sio malengo ya serikali. Kwa hiyo tunawaomba sana mkafanye uvumilivu kwenye matumizi ya fedha hizo, ili yoyote kati yetu asije akaingia kwenye kishawishi cha kufanya jambo lingine na baadaye kushindwa kurudisha mkopo, alafu tukaanza kuonana kama sisi ni watu wabaya. Na niwaambie, kati yenu kuna ndugu zenu, kuna marafiki zenu walikwisha kukopa, na mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia. Tunafuatilia kwa sababu tunataka wanasimanjiro wote wapate mkopo. Nyinyi mmebahatika, lakini kuna wengine tena tunataka waje wapate. Kwa hiyo mtakapoanza nyinyi kurudisha, na zile tulizonazo tutawapa wengine, na wale ambao tunawadai wakirudisha tutaongeza, tutawapa wengine wengi. Malengo ni kwamba vijana wote ambao wamejiunga kwenye kikundi waweze kupata mkopo, akina mama wote ambao wamejiunga kwenye kikundi waweze kupata mkopo, na walemavu waweze kupata mkopo. Kwa hiyo tunawaomba sana sana mkapeleke ujumbe kwa wale wenzenu mnaowajua kwamba hawajarudisha fedha ambazo walichukua hapo awali, wajitahidi kurudisha fedha zile ili wengine waweze kupata mikopo hiyo.
Mimi niombe tu jambo moja, kwamba nyinyi vikundi mmepata leo bahati ya kufuzu kupata fedha hizi. Naomba la kwanza muwe waaminifu kweli kweli. Najua watu wanaanzaga kupata jambo inakuwa ni mlango wa kuwafungulia wengine ambao bado hawajapata. Nyinyi mkiwa waaminifu, mkarejesha kwa wakati, mkazingatia malengo na mkafanya kazi kweli kweli, sio kwenda kujitanua na kuongeza mahitaji yako ambayo si lazima, mtawafanya wengine nao wapate kama ninyi. Hilo la kwanza la uaminifu. Kwenye uaminifu kuna mambo mawili: kurejesha mkopo kwa wakati na kuhakikisha yale malengo yenu yanatimia mliokubaliana iliyopo kwenye mikataba yenu na makubaliano yenu. Nyinyi ndio mnatakiwa mkayasimamie ili baadaye tuweze kwenda mbele.
Ni miaka kadhaa sasa utaratibu huu ulisitishwa, lakini ukawa umeridhiwa na Mheshimiwa Rais kwamba uendelee. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Samia. Ndugu zangu, mkopo ni mkopo. Mkopo ni nini? Mkopo ni mkopo. Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nina experience ya mikopo, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya fedha niliyethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania kama financial educator, certified financial educator. Kwa hiyo najua madhara ya mikopo, najua utamu wa mkopo, najua uzuri wa mkopo, najua ubaya wa mkopo. Haijalishi mkopo una riba au hauna riba, ili mradi tu ni mkopo, una machungu yake, una utamu wake kwa wanaopokea na wanaotoa, kwa sababu leo halmashauri yetu inatoa mikopo bila riba, lakini usishangae ikatumia gharama kukusanya huu mkopo kabisa kabisa. Neno langu kwenu vikundi, akina mama, vijana, walemavu, Principle ya mkopo inasema ukichukua mkopo upeleke sehemu iliyokusudiwa, na tuna mikopo aina mbalimbali. Sina shaka kwamba mkopo wenu ni mkopo unaolenga ujasiriamali kwa ajili ya kuinuka. Sina shaka kabisa. Na wote katika katiba zenu, katika proposal zenu, business plan zenu, bila shaka mlisema hivyo. Tukipata mkopo huu tutafanya hiki, tutapata faida hii, tutarudisha hivi, si ndivyo? Mama, si ndio waliandika hivyo? Si ndio proposal zao zinasema hivyo? Kama hivyo ndivyo, ndugu zangu, naomba hiyo pesa mkiichukua ipelekeni sehemu iliyokusudiwa. Sawa sawa. Kesho na kesho kutwa tusije tukaanza kukamatana, tunashika kamba leo tunakuja kufidia mkopo. Haitakuwa picha nzuri na hayatatoka maneno mazuri kwenye vinywa vyetu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba
Mimi ni muombe afisa maendeleo ya jamii. Sisi kama umoja wa vijana bado tunahitaji semina sana kwa ajili ya vijana kujua fursa hizi zilizopo kwenye halmashauri yetu ya Simanjiro. Kwa hiyo tukuombe mama yetu uwe bega kwa bega na sisi ili kuendelea kutufahamisha sisi vijana fursa zilizopo katika halmashauri yetu. Lakini pia kama sikosei, juzi mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulimpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ndiye atakayekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu. Na sisi tunawaahidi kwamba atakayeshinda kwenye uchaguzi mkuu ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Simanjiro tumefarijika sana na kazi ambazo zimefanywa na serikali ya Daktari Samia. Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Kweli mimi binafsi nimefurahishwa sana katika jambo hili. Tulikuwa tunajiangalia tufanye nini ili tuweze kujikwamua katika maisha ya kuendesha familia zetu na hata kujiongezea kipato. Lakini mama kwa kupitia halmashauri ya wilaya Simanjiro ikiongozwa na mkuu wa wilaya na jopo lake lote, wametuona na sisi kama watu wenye ulemavu, wametupatia mkopo ili tuweze kufanya kile ambacho tumekubaliana katika mkataba. Na kingine tumeaswa hapa, wamesema viongozi wetu namna gani ya kwenda kuzitumia hizi fedha ambazo tumepewa kwa ajili ya kuendesha biashara zetu, kwamba lengo la mkopo liendane vivyo hivyo na fedha ambazo tumepokea, na hata katika marejesho pia tujitahidi kurejesha kwa wakati, na pia ili tuweze kutafuta nafasi nyingine au na wengine basi ambao hawakupata waweze kupata kwa ufasaha, ili hata na sisi tutakaporudi tena basi yani historia yetu ya marejesho ijieleze wazi, wasiwe tena na mashaka yoyote, kwani kuanzia kijiji hata mpaka kata na hata wilaya wanatufahamu vizuri kwa marejesho haya. Kwa kusema haya,